Dennis Mutara yule ambaye anajulikana kama mwimbaji wa gospel, tulimjua kama mwimbaji mzuri sana wa gospel kutoka siku alipata accident na tukasikia kwamba amepata accident, na kutoka hiyo siku ni kama inasemekana ya kwamba siku hiyo, kutoka hiyo siku shida ya mwili ilipompata ni kama bado hajakuwa sawa. Juzi tu Karangu wa Muraya alienda kumtembelea ili aweze kujua ako namna gani. Alienda kumtembelea na akaona ya kwamba Dennis Mutara hayuko sawa. Hizi picha ni zile za zamani, unaweza kuangalia uone vile alikuwa sawa, lakini sasa ukiangalia hizi picha ambazo wamepigwa juzi, utaona ya kwamba kabisa Dennis Mutara hayuko sawa. Ni mtu ambaye anafaa usaidizi na anafaa kuombewa sana ili Mungu akaweze kumrudisha katika hali ya kawaida. Maana alipopata accident, unaona hiyo gari, unaona vile alipata accident, hata amefungwa mkono hapa, unaona alipopata accident. Kutoka hiyo siku na kutoka wakati ule ni kama mwili bado haijakuwa sawa. Kwa hivyo sasa hizi ni picha za zamani, alikuwa sawa kabisa. Ukiangalia utaona pale katika mitandao Karangu wa Muraya aliandika, alikuwa kumtembelea. Unaona hizo picha ziko hapo na vile aliandika hapo ya kwamba Dennis Mutara hayuko sawa. Ukiangalia hizo picha utaona ya kwamba Dennis Mutara anahitaji maombi ili aweze kurudi hali ya kawaida, na tunajua ya kwamba Mungu yupo, anaweza akamsaidia, anaweza akamponya na kumrudisha katika hali ya kawaida. Kwa hivyo tumwombee mahali huko, ombea huyo mtumishi wa Mungu ili aweze kurudi maisha ya kawaida, na Mungu atamsaidia na utabarikiwa sana.